Bwana. Ukitambua siri ya kutembea uweponi mwa Bwana, utanielewa. Kama ni dhahabu ya kutafuta, kama ni maisha ya kutafuta, basi tafuta kuwepo uweponi mwa Bwana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, baada ya Adamu kuwa amefanya dhambi na akatoka uweponi mwa Bwana, ukisoma ile kitabu cha Mwanzo anasema kwamba Adamu akakimbia uweponi mwa Bwana, akajificha uweponi mwa Bwana. Baada ya uwepo wa Bwana kuondoka, struggle continues. Maisha ya Adamu yakaingiliwa na magonjwa, maisha ya Adamu yakaingiliwa na kuuana, maisha ya Adamu yakaingiliwa na tabu na shida. Uwepo wa Bwana ukiondoka kwako, umemalizika, umekwisha habari yako. Kwa kama ni jambo la kumlilia Mungu ajili ya hilo, tafuta uwepo wa Bwana kwa nguvu zako zote. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 51 ule mstari wa 11, tenge na uso wako wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Uweponi mwa Bwana kuna neema, uweponi mwa Bwana kuna heri. Kwa ni muhimu sana kuomba Mungu kwa uweponi mwa Bwana. Daudi anasema usiondoe uso wako mbali na mimi na usiondoe Roho Mtakatifu ndani yangu. Bila nguvu hiyo nipata shida, bila nguvu hiyo nipata tabu. Matatizo mengi yalikuwa yanakumba wana Israeli, lakini kwa sababu walikuwa na uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu uliwafanya waweze kutoka katika matatizo yale na kuweza kushinda. Wakati Kaini alipomuua Abeli, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 16, anasema Kaini akaondoka mbele ya uso wa Bwana. Hakuna kosa ambalo unaweza kulifanya kwenye maisha yako kama kuondoka mbele za uso wa Bwana. Lakini Mwanzo 3 mstari wa 8, Adamu na Eva wakajificha mbele za uso wa Bwana, na ndio dhambi ikaishika dunia, na ndio ikawa na matatizo makubwa ya tofauti. Watu wamefika leo tunatoa sababu. Adamu na Eva, wakati Eva amefanya dhambi, Eva na Adamu amefanya dhambi, anaulizwa nini kimetokea, anasema mwanamke umenipa. Ukishaondoka uweponi mwa Bwana utafuta ni sababu. Kwa nini unaumwa? Unajua kuna corona siku hizi. Kwa nini unakuwa maskini? Unajua kwa sababu baba yangu na mjomba wangu alifanya kitu fulani. Kwa nini upate mafanikio? Unatoa sababu, kwa sababu hakuna uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ngoja nikwambie, kama ni mtu ambaye unakaa uweponi mwa Mungu, hutaogopa watu wanasema nini, hutaogopa nani anayekufuata, hutaogopa nini kinatokea.